Mambo vipi? Na imani uko poa, imani uko poa na mambo yanaenda vizuri. Leo natamani tujifunze kidogo au tupitishane kidogo, sio kwa undani sana, ila tupitishane kidogo, at least tuwe na mwanga juu ya hawa watu wanajiita wa Iran au taifa la Iran limetokea wapi au limeanzaanza vipi ili taifa kidogo tujifunze, maana tunaona kidogo anatunishiana sana mabavu mpaka na wakubwa ambao dunia inatakiwa iwaogope, ila yeye kuna namna anabishana. Kwa hiyo nikatamani tujifunze mimi na wewe tuongelee japo vitu vidogo tu kuhusiana na Iran, tuijue japo kwa ufupi. Kwanza bana, tunapozungumzia Iran tunazungumzia juu ya taifa la zamani sana. Ni moja kati ya taifa kongwe sana ambalo hapa duniani tunaweza tukasema lina muda mrefu sana tangu lianzishwe. Tunapoongelea Iran tunaongelea Uajemi ya zamani. Tunapokuwa tunazungumzia Uajemi ile iliyokuwa inasikika zamani ndio tunazungumzia Iran. Hata lugha ambayo wamekuwa wakitumia, wanatumia lugha ya Kiajemi. Ni lugha ya Kiajemi ambazo zimekuwepo tangu awali kwenye zile Uajemi ya zamani ambazo tunazizungumzia. Hiyo ndo Irani ya sasa. Sasa kwa nini leo tunakuwa tunaiona Iran tunasema ni taifa la Kiislamu? Wakati fulani Islamic imeingia Iran kule, ndo mambo ya Islam yameingia kule Iran, kule kwenye taifa la Uajemi ya zamani, na ni baada ya Waarabu kwenda kule. Waarabu, kuna namna Waarabu walifanya uvamizi wakaingia Iran kule, au ndo walienda na dini hiyo ya Kiislamu. Wakapeleka dini kule, wakaisambaza dini, wakafundisha dini. Mwisho wa siku Iran tunaoitambua leo kama taifa ambalo tunalifahamu Islamic State, taifa la Kiislamu, lakini dini ile imeenda kule karne ya saba ile before Christ ndo kulikuwa na hivyo vitu before Christ. Lakini mwaka 1000 tumekuja kupata ili taifa la Iran au Islamic State of Iran, hii nchi ambayo tunaitambua kama nchi ya Uislamu, tumekuja kupata 1979 hapa baada ya kutokea mambo ya Iran Revolution. 1979 hapa imetokea Iran Revolution. Hapo ndo sasa taifa likabadilika jumla likawa Islamic State hii ambayo mpaka leo tunakuwa tunaifahamu. 1979 ya revolution hiyo ilivyofanyika sasa, kulifanyika mapinduzi pale Iran ya serikali inayoongoza lile taifa. Hapo ndipo tukaja tukapata sasa ili taifa la Kiislamu, tukaja tukapata ili taifa la Kiislamu ambalo sasa hivi tunalitambua kama Iran, Islamic State of Iran, ndo tukalipata sasa 1979. Sasa migogoro, unajua Iran tunaiangalia, lakini wengi tunaiangalia kama taifa ambalo limekuwa na migogoro mingi mingi sana. Sasa migogoro ya Iran mingi tunayoiona mpaka leo, cha kwanza chanzo chake kikubwa ni ile revolution iliyofanyika, yale mapinduzi yaliyofanyika mwaka 79 ndio chanzo kikubwa sana cha migogoro ya Iran, kwa sababu baada ya yale mapinduzi ya 79 Iran likawa taifa lenye misimamo, Iran likawa taifa ambalo sasa lenyewe linakuwa na misimamo yake, alitaki kuendeshwa, lakini vile vile likawa taifa sasa ambalo linaongozwa kidini. Tunaongelea Uislamu sasa, hapo imekuwa Islamic State. Wakaanza kidogo kupingana na mambo ya magharibi, tunaongelea mataifa ya Ulaya, tunaongelea USA, tunapoongelea Marekani na mataifa ya Ulaya ni moja kati ya mataifa yanayohimiza sana zile tabia za magharibi. Sasa Iran akaanza kidogo kujitenga na zile tabia za magharibi. Hiyo ikawa chanzo kikubwa pia cha migogoro ya Iran ambayo mpaka sasa tunaona yuko kwenye migogoro. Sasa hiyo 79 Iran na tukitolea mfano Iran na USA, Israeli walikuwa bado ni marafiki wa Iran kabla ya mapinduzi ya 79 hayo Iran Revolution ambayo ilitengeneza Islamic State of Iran.
Baada ya hapo sasa Iran akaanza kujitenga, kujiweka mbali na USA pamoja na Muisraeli. Akatengeneza mazingira ambayo tena urafiki wake ukawa sio ule wa awali uliokuwepo kati yake yeye na USA, kati yake yeye na Israeli kidogo wakatengeneza mazingira ya kupishana. Bwana Iran kuna namna akaanza kama kuwa support maadui Iran, akaanza kuwapa support maadui wa Israeli. Yaani kuna namna Iran akaanza kama vile unajua ile adui wa rafiki yako wewe sasa anakuwa adui yako, rafiki yako anaenda anakuwa rafiki yake. Ndo Iran sasa migogoro ikaanza kuongezeka kidogo hapo ya Iran na Israeli, ikaanza vita, zilianza vita za chini kwa chini, vita za chini kwa chini kati ya Israel pamoja na Iran, lakini pia Marekani sasa naye USA naye akawa kidogo na mgogoro na Iran kwa sababu ya Iran kuanza kuwa na misimamo ya kidini ambayo kidogo inapishana na zile tabia za magharibi. Lakini baada ya kuwa amekuwa ile Islamic State akaanza prosesi zake za kutengeneza nguvu za kijeshi, kutengeneza silaha zake za kujilinda, ambapo yeye alikuwa anaamini ni silaha za kujilinda, ila Marekani hiyo kitu alikuwa anaona kama inakuja kuwa na hatari kwa baadaye. Kwa hiyo hapo akaanza kutengeneza utofauti kati ya Iran, Marekani, Iran na Muisraeli, lakini Iran na mataifa ya Ulaya pia kidogo wakawa hawazungumzi vizuri. 1980 mpaka 1980 mpaka 88 hapo kumekuwepo na mgogoro hapo kati ya Iran na Iraq. Huo ni mgogoro wa pili Iran anauingia tena. Kwa hiyo Iran akajikuta tena kwenye mgogoro kati yake yeye na Iraq. Wamekuwa na mgogoro wa vita, vita imekuwa kubwa sana hapo miaka ya 1980 mpaka 88 hapo. Iran amekuwa akipambana sana na Iraq. Lakini chanzo kikubwa cha mgogoro wao ilikuwa ni masuala ya mipaka. Baada ya ile revolution ya 79 ambayo tumesema Iran aliifanya akawa Islamic State, sasa taifa ambalo linaongozwa kwa misingi yake, kuna namna alianza kama vile na yeye kutengeneza mipaka ya taifa lake. Sasa wakaingia kwenye mgogoro na Iraq. Kulikuwa na migogoro ya kimipaka kwenye mto mmoja, mto Shia nadhani. Wakawa na mgogoro kati ya Iran na Iraki. Kwa hiyo wakavutana sana na vita ikawa vita kabisa, ndo mgogoro mwingine mkubwa ambao Iran yuko nao. Kwa hiyo ukiachana na mgogoro alionao na USA, mgogoro alionao na Israeli, Iran pia ana mgogoro na Iraki, mmoja kati ya taifa ambalo Iran ana mgogoro nalo. Kwa hiyo Iran kwa sababu ya hizo akapoteza majirani wengi sana. Kama amepoteza majirani wengi sana. Ukiangalia Iran anakuwa majirani zake kidogo ni wachache. Ni wachache kwa sababu ya hiyo kutaka awe na power yake mwenyewe, lakini vile vile ajiendeshe mwenyewe, lakini vile vile revolution ile ikalifanya liwe taifa la kidini. Sasa mgogoro mwingine wa Iran ukaja kwenye masuala ya kidini yenyewe. Kukawa na Waislamu wa aina mbili sasa. Tuna Waislamu wa Shia, lakini tuna Waislamu wa Sunni. Hapo ikaja tena mgogoro huu sasa ukawa ni mgogoro wa kidini. Kwa hiyo Iran akaingia tena kwenye mgogoro ambao ni mgogoro wa kidini. Unajua Iran wenyewe ni Waislamu wana wa Shia, lakini kuna Waislamu wa Sunni ambao ndio mataifa mengi sasa. Mataifa mengi ya Kiislamu, mataifa mengi ya Kiislamu ndio Waislamu wa namna hiyo. Sasa mgogoro ukaja ni imani gani iwe na nguvu Mashariki ya Kati. Yaani wote sisi ni Waislamu, lakini sasa imani zinakuja kupishana, Waislamu wa Shia na Waislamu wa Sunni. Nani awe na nguvu Mashariki ya Kati? Ikamletea tena mgogoro Iran yeye na majirani zake wengine, mataifa ya Kiislamu yanayomzunguka. Hiyo kwa hiyo migogoro hiyo ikapelekea mpaka Iran akawa anapoteza majirani. Anapoteza majirani kwa sababu ya misingi yake na sheria zake kali. Sheria zake kali za kidini. Kwa hiyo Iran akapoteza majirani. Kwa hiyo Iran hiyo migogoro ikamfanya mataifa kama vile Saudi Arabia, hayo mataifa yote yako kwenye imani ya Sunni, ni Waislamu wa Sunni. Kwa hiyo kutafuta nani imani gani iwe na nguvu kule Mashariki ya Kati ikajikuta pia inamtengenezea Iran au inampunguzia Iran watu wa kuinteract naye. Na Hapa sasa tukawa na mgogoro mwingine tena, akajikuta sasa ni uhasama na Israeli ukawa mkubwa kama tulivyosema tangu kule nyuma. Yeye na Israeli kidogo uhasama ukawa mkubwa, wakavutana wakavutana, mwisho wa siku kilichotokea ni kwamba vita za chini kwa chini zikaanza kati ya Iran pamoja na Israeli. Mvutano wao ukawa mkubwa sana, urafiki ukaisha, urafiki uliokuwepo hapo awali ukaisha. Ya Iran akaanza kidogo mpaka kusupport maadui wa Mwisraeli. Mgogoro mwingine ambao Iran aliuingia unampelekea mpaka aonekane kama taifa ambalo kwa nini mataifa mengi ya magharibi yanahangaika naye, mgogoro wa nyuklia. Mgogoro wa nyuklia. Iran bana alianza kutengeneza sasa silaha za nyuklia kwa maana ya kujilinda, lakini pia ni ku advance technologically. Unajua dunia inabadilika, wakataka na wenyewe waendelee kujiboresha technologically, hasa kwenye masuala ya ulinzi. USA pamoja na Europe hawakupenda hilo swala la utengenezaji wa silaha za nyuklia, kama waliogopa huyu bwana anataka kuja na jambo gani hili ambalo analiwaza kwa ajili ya dunia. Kwa hiyo wakawa wametengeneza mazingira ya kumzuia kufanya vile. Kwa hiyo kidogo kukawa na mvutano sana, ni mgogoro mwingine mkubwa ambao umemuumiza sana Iran, au tunaweza tukasema umemjenga vile vile, kwa sababu baada ya hapo walimwekea vikwazo vingi vya kiuchumi, lakini wakamwekea na restriction nyingi sana kwenye shughuli mbalimbali. Ana vikwazo vingi sana vya kiuchumi Iran. Ndio maana tunasema kuna namna zile ule mgogoro ulimjenga au kuna namna ule mgogoro ulimuumiza. Lakini Iran akaendelea kusimamia msimamo wake wa kusema kwamba yeye hatengenezi zile silaha za nyuklia. Lakini Wamarekani na Europe wakawa wameshatengeneza mazingira ya kutokumuamini, wakawa tayari hawana imani na Iran, wanaona huyu tayari anatengeneza silaha za nyuklia afu ni hatari kwa dunia ya sasa, Iran kumiliki silaha za nyuklia. Huo ni moja kati ya mgogoro mkubwa sana ambao yuko nao mpaka leo yeye na USA, ambao hata ukiangalia hii vita ambayo inaendelea kati yake yeye na Muisraeli, wakati USA akiwa nyuma ya Israeli, unaona kabisa sababu kubwa ambayo USA anaitoa kupambana na Iran ni kwa sababu ya hiyo utengenezaji wa silaha za nyuklia. Kwa hiyo huo mgogoro ndio unamletea Iran yote haya ambayo mpaka sasa hivi anakuwa anayapitia. Hizi changamoto za sasa, vita hii ambayo inaenda kwa kasi sana, ambayo na yeye ametia msimamo kwamba hamalizi vita, vita haimalizwi na USA wala Israeli, kwa sababu wao si ndio walianza kutupa makombora kwake, na yeye ameahidi kwamba vita yeye ndo anaamua iishe lini. Kiongozi aliyekuwepo Khamenei, yule kiongozi aliyekuwepo ambaye ameuawa na Marekani, mataifa yaliamini kwamba yule msimamo wake ndo umekuwa sababu kubwa ya Iran kuendelea kusimamia msimamo wake, pamoja na kwamba dunia inamwambia bwana, acha kutengeneza hivyo vitu au acha kufanya hivi, imani kadhaa. Sasa hayo yote wanayatumia, lakini wanajaribu tu kuingiza na sababu nyingine za haki za binadamu, kwamba kuna watu wanaishi maisha ambayo, unajua kule Iran sheria za Kiislamu zimetawala sana, na kwenye sheria za Kiislamu mara nyingi wanawake wanaona kama vile hawatendewi ile haki ambayo wanapaswa kutendewa. Kuna baadhi ya vitu wako restricted wanawake kuvimiliki. Kuna baadhi ya vitu wanawake hawafanyi kule Iran. Kwa mataifa ya magharibi yanataka yaingize zile tabia zao kule, kwamba hata wanawake pia wawe na zile haki za 50-50. Wengi tunaelewa kwa sababu tunaishi kwenye tabia za magharibi, mataifa mengi sana, hata sisi wenyewe tunaishi kwenye zile tabia za magharibi. Kwa hiyo kuna hiyo sasa wanaziingiza kama sababu, lakini lengo, mgogoro mkubwa umeanza kwenye utengenezaji wa silaha za nyuklia ambazo dunia inaamini Iran anazitengeneza, na Iran yeye anaendelea kusisitiza kwamba hatengenezi silaha za nyuklia. Ndiyo maana mpaka kashambuliwa, japokuwa na yeye ameamua kuonyesha kwamba sisi ni taifa ambalo tulijiandaa kwa ajili ya hili swala. Pamoja na kiongozi wao mkubwa kufariki, kuuawa, bado wameendelea kupambana, na wanasema wao wanapambana mpaka tone la mwisho, wanapambana mpaka waone mwisho wa haya, wa Wa hii vita ni aidha.